Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo, tumeamka salama, ila na tafakari na kuwaza kwa ajili ya rufaa ya kesho. Tunamwomba Mungu atusaidie, hatuna kwingine, kwa sababu tukienda kwenye serikali, serikali ni yao. Hatuna kwingine kwa kusema ambaye anaweza kutusaidia. Kwa sasa tunamtegemea Mungu sana sana sana. Yaani tunaomba Mungu afanye njia pasipokuwa na njia kwa ajili ya kesho. Nawaza na tafakari, silali nikiwaza na nikilala nawaza kwani itakuwaje? Lakini tunamtegemea Mungu tu, hatuna njia nyingine. Amen.
Amina, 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 Mama Elisha au Mama Ebeneza. Basi nadhani mko mapacha hapo, kuna Mama Ebeneza mwingine hapa. Tunaomba naye aongee kidogo juu ya rufaa ya mchungaji wetu au baba yetu aliyetusaidia kwa kiwango hiki, Mbarikiwa Mwakipesile. Hebu ongea kidogo hata sekunde 2 tu Mama Ebeneza, kwa uchache. Najua uko bize na familia hii, naamini pasipokuwa asingekuwepo mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, basi mume wako angekuwa kwenye hali mbaya na za hatari zaidi.
Kweli kweli.
Hebu ongea kidogo kuhusiana na alivyookoa na mume wako, na mnasemaje kuhusiana na rufaa ya kesho?
Haleluya. Namshukuru Mungu kwa pendo na neema zake. Ni kweli kwa rufaa ya kesho na yaani nabii Mungu tu ndio aliyobaki siku ya kesho.
Ndio, ndio,
Kwa maana kwa tukisema tu kwa akili zetu kama kuomba tumeomba, ni Mungu tu amebaki kwa rufaa ya kesho.
ndio, ndio,
Tunamwomba Mungu atusaidie. Ni kweli serikali ni yao, mamlaka wanayo wenyewe, ila tunamwomba Mungu sana sana atusaidie siku ya kesho.
ndio, ndio, ndio,
Tunamwamini Mungu, hatuna mengi.
ndio.
Amen.
Amen, amen, amen. Kiukweli tu kabisa, wapenzi watizamaji wa chaneli hii, mimi naamini wakina mama wamelia, wameongea kwa masikitiko makubwa mno. Mimi naamini kwa hali yoyote itakavyokuwa hiyo siku ya kesho, yani vyovyote vitakavyokuwa, lakini tunaamini Mungu hawezi akatutupa wala hawezi akatuacha. Yuko mama mwingine hapa, ni mchungaji Doka, mimi namuita mchungaji Doka. Hebu ongea lolote mchungaji Doka, pamoja na kwamba una huku unamlisha mtoto, lakini ongea chochote mchungaji Doka. Ongea chochote, ongea chochote kuhusiana na rufaa ya baba kesho. Ni baba yenu, naamini amekusaidia katika vipindi vingi vigumu. Mimi nakumbuka kule nyuma ulikuwa na kichaa, lakini kupitia mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile kichaa kimeondoka na hatimaye uko safi kabisa, unafurahia maisha. Hebu ongea chochote sasa. Ongea, usiogope, ongea tu uzuri wa Mungu alivyoweza kusaidia. Na unasemaje kwa dakika chache tu?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Tunamshukuru Mungu hata kwa kipindi hiki.
Ndio, ndio.
Tunaomba Mungu atusaidie kwa ajili ya urufaro wa kesho.
Amen. Ndio,
Mungu atusimamie sana, tuweze kuwa na baba yetu, hata kama ni serikali mna mamlaka hayo, tunaomba mtusikilize kwa hili.
ndio, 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 ndio,
Muda mrefu baba amekaa huko, tunaomba miezi 4 sasa, tunaomba kwa hili mtukumbuke, na sisi tunaomba, tunaendelea kumuomba Mungu atusaidie tuweze kuwa na baba yetu.
ndio. Miezi 4 sasa. Ndio, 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 ndio.
Amen.
Amen. Basi wapenzi watazamaji, tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya kipindi hiki tulichonacho, na leo ni siku ya Jumapili, tukiwa tuko katika mazingira ya kumuita Mungu au kukata rufaa kwa Mungu. Sisi tunakata rufaa kwa Mungu, wao wanakata rufaa kwenye mahakama zao, sababu mamlaka zote kama ilivyosema kina mama ni zao, lakini sisi tunakata rufaa kwa Mungu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana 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 kwa ajili ya leo, lakini pia tunaitazamia kesho kwa hali yoyote na kwa namna yoyote, wakiwa wanaendelea kuwalisha watoto. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi. Amen.